Inakuwaje na kwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki baada tu ya Jux kukaribishwa nyumbani kwa mpenzi wake PRISCILLA. Tukio hili linafananishwa na tukio la Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Kevin aliweza kukaribishwa nyumbani kwa Hamisa Mobetto, lakini mwisho wa siku alichikichia mitini. Kwa baadhi ya mashabiki wamemuonya Jux asifanye tabia kama ambayo asifanye kitendo kama ambacho alikifanya Kevin Sowax. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali, wanazungumza nini kuhusiana na tukio hili. Kama shabiki huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba isije kuwa kama ya yule jamaa wa Hamisa Mobetto, yani hapa anazungumziwa Kevin, akala pilau la Tanzania alafu akaingia mitini. Yani tukio hili la Jux pamoja na mpenzi wake PRISCILLA lisije likawa kama lile la Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake Kevin Sowax. Kevin aliweza kula pilau la Tanzania alafu akaingia mitini mpaka leo. Kevin alikaribishwa mpaka nyumbani kwa Hamisa Mobetto, akaonana na mama mkwe wake ambaye ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Jux naye amekaribishwa nyumbani kwa PRISCILLA na ameweza kuonana na mama mzazi wa PRISCILLA ambaye ni mama mkwe wake. Kwa hiyo watu wanamsihi Jux isije ikawa kama ile ya Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake Kevin Sowax. Alimalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli yule fala alikula pilau letu alafu akachikichia mitini. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Jux mke anaye na anapendwa na mama yake kweli kweli, kwamba Jux mke anaye na anapendwa na mama yake kweli kweli, kwamba Jux anapendwa sana pale ukweni kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kabisa isije katokea kama ya Hamisa Mobetto, kwa sababu PRISCILLA kwanza, huyu ni mwanaume wa kwanza kumintroduce nyumbani kwao, yani ni mwanaume wa kwanza kutambulishwa nyumbani kwao. Yani PRISCILLA Jux ndo mwanaume wa kwanza kumpeleka nyumbani kwa wazazi wake. Kwa hiyo isije katokea kama ile ya Hamisa Mobetto. Watu wameendelea kumnyoshea mikono Juma Jux. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza nicheke, hii story mmewaza nini jamani? Watu mna kumbukumbu, eti alikula pilau letu na akachikichia mitini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba historia haiwahusu jamani, hebu waacheni tuwaombee tu, kwamba historia haiwahusu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada anawajua mawifi wa kibongo kweli? Huyu dada anawajua mawifi wa kibongo kweli, PRISCILLA huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ya kwetu macho, lakini hawa wa Nigeria wanajua wamepata mkwe, kumbe. Akaweka emoji za kucheka, ngoja tuwashtue kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Vanessa kaenda kwa Wapopo, Jux naye kaenda kwa Wapopo, yani ngoma draw ndo vitu navyopenda mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mke wangu popote ulipo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaka Jux uko tayari kumlipa Rotimi, umeamua kuoa dada yake kabisa. Hivi Rotimi si ni mpopo jamani na yeye? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hili tukio ni kama lile lililotokea Bongo miaka ya nyuma. Hili tukio ni kama lile lililotokea Bongo miaka ya nyuma. Watu wanamnyoshea vidole Jux kwamba asifanye kama kile ambacho alifanya Kevin Sowax kwa Hamisa Mobetto. Nini maoni yako juu ya mawazo haya ya mashabiki mbalimbali? Dondosha maoni yako hapo chini.